Mei 8 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Takribani hekta zaidi ya 400,000 za misitu hukatwa kila mwaka nchini, chanzo kikitajwa kuwa ni matumizi ya nishati ya kupikia ya kuni na mkaa. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza hayo wakati akihutubia katika hafla ya uzinduzi wa mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 hadi 2034 uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Aidha, Rais Samia amesema kuwa zaidi ya Watanzania 33,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na changamoto ya magonjwa ya mfumo wa kupumua unaosababishwa na uvutaji wa moshi unaotokana na matumizi ya kuni na mkaa, huku waathirika zaidi wakiwa ni wanawake.
Inakadiriwa kuwa Watanzania zaidi ya 33,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na magonjwa ya mfumo wa kupumua ambao kwa kiasi kikubwa huchangiwa na uvutaji wa moshi, na hapa hamna wavuta sigara. Wavuta sigara wana takwimu zao mbali. Hawa ni wanawake wanaoumia na kuteketea kutokana na matumizi ya kuni. Kama tunavyofanya uwekezaji kuokoa maisha ya mama na mtoto, vivyo hivyo hatuwezi kukubali kuendelea kupoteza sehemu ya nguvu kazi yetu ya taifa, hasa wanawake, kwa sababu matumizi ya nishati siyo safi. Kwa inabidi tufanye kila tunaloliweza kwa umoja wetu, tutumie mkakati huu tunaozindua leo kama nyenzo muhimu kutuongoza katika kufikia azma hii ya kuokoa kina mama kufa kwa sababu ya maradhi ya kupumua yanayotokana na matumizi ya kuni na mikaa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imeendelea kufanya jitihada za uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kulinda afya na mazingira, pamoja na kutekeleza matumizi sahihi ya matumizi hayo ya nishati hiyo katika taasisi mbalimbali na maeneo yote ya umma yenye mkusanyiko wa watu wengi wanaoanzia 50 na kuendelea ili kudhibiti matumizi ya nishati chafu nchini.
Baadhi ya malengo mahususi ya mkakati huu ni pamoja na kuongeza uelewa kwa wananchi pamoja na taasisi kuhusu umuhimu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tunaendelea kuimarisha upatikanaji wa malighafi na miundombinu ya nishati safi ya kupikia, lakini pia tunaandaa, tunaoanisha na kuhusisha sera, sheria, kanuni na miongozo tulionayo iendelee kuwa wezeshi kwa wote ambao wanaanza kutoa huduma za matumizi ya nishati safi, lakini pia namna ya kuipata nishati hiyo. Na leo katika kikao hiki tumewaalika wadau wanaofanya biashara nishati hii kwa sasa, ili nao ambao pia tumewahusisha kwenye kamati yetu wanaendelea kutoa ushauri wa namna bora ya kuendelea na utoaji huduma hii mpaka vijijini. Mkakati huu ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 10 utagharimu takriban shilingi trilioni 4.6 sawa na dola za Marekani bilioni 1.8.
Serikali inaendelea na juhudi za kutafuta mwekezaji mahiri mwenye nia thabiti ambaye atawekeza katika kiwanda cha nyama kilichopo mkoani Shinyanga ili kiweze kufanya kazi iliyokusudiwa kwa maslahi ya taifa. Hayo yameelezwa leo bungeni jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander Mnyeti wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Dr. Christina Mzava aliyetaka kujua serikali ina mpango mkakati gani juu ya kiwanda hicho ambacho hakifanyi kazi iliyokusudiwa. Aidha, akijibu swali la nyongeza, Mnyeti amemwomba mbunge huyo kushirikiana na serikali kutafuta mwekezaji huyo ili malengo ya serikali kuhusiana na ujenzi wa kiwanda hicho yaweze kutimia.
Kiwanda cha nyama cha Shinyanga kilibinafsishwa kwa kampuni ya Triple S Beef Limited mwaka 2007. Hata hivyo, mwekezaji hakuweza kuendeleza kiwanda hicho kulingana na makubaliano ya mkataba ya ubinafsishaji hiyo, jambo lililopelekea serikali kuamua kukirejesha mwaka 2017, na kwa sasa kiwanda kipo chini ya usimamizi wa ofisi ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na juhudi za kutafuta mwekezaji mahiri mwenye nia thabiti ambaye atawekeza katika kiwanda hicho ili kiweze kufanya kazi iliyokusudiwa kwa maslahi ya taifa. Na ukweli ni kwamba sasa majengo hayo yamekaa kwa muda mrefu na eneo hilo limekaa kwa muda mrefu bila matumizi, na kama nilivyosema katika jibu la msingi kwamba serikali inaendelea kutafuta mbia ambaye ana uwezo wa kukifufua kiwanda hiko ili kiweze kufanya kazi, kwa sababu lengo la serikali ilikuwa ni kusogeza huduma hizo za kiwanda hicho katika eneo hilo la Shinyanga na maeneo ya kanda ya Ziwa. Kwa hivyo tuko katika harakati za kuendelea kutafuta wawekezaji, na Mheshimiwa Mbunge, ni kuombe kama unaweza ukatusaidia pia, na sisi tuko tayari kushirikiana na wewe kuhakikisha kwamba tunapata mwekezaji katika eneo hili atakayekwenda kuwekeza kufufua kiwanda hiki ili aweze kusaidia.
Na Israel imesema imekifungua tena kivuko cha mpaka wa Kerem Shalom kwa ajili ya kuanza tena kuingizwa kwa misaada katika ukanda wa Gaza. Vilevile mazungumzo ya kusitisha vita yameanza tena huko nchini Misri. Katari ambayo ni mpatanishi imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuzuia mauaji ya halaiki huku Rafa baada ya Israel kudhibiti kivuko hicho kati ya Gaza na Misri. Hatua hiyo ya kufunguliwa kivuko hicho imechukuliwa siku 4 baada ya kufungwa kwa mpaka huo, ikiwa ni hatua iliyochukuliwa na Israel kujibu mashambulio ya roketi yaliyosababisha kuuawa kwa wanajeshi wake wanne. Jeshi la Israel pamoja na idara ya kusimamia masuala ya raia wa Palestina COGAT chini ya Wizara ya Ulinzi ya Israel limesema katika taarifa yake kwamba vifaa vya matibabu vilivyotolewa na jumuiya ya kimataifa tayari vimewasili kwenye kivuko hicho. Hata hivyo, kivuko muhimu cha Rafa katika ukanda wa Gaza bado kilikuwa kimefungwa hadi mapema Jumatano baada ya kikosi cha mizinga cha Israel kukiteka na kukidhibiti siku moja iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, mlio wa hapa na pale ya risasi ilisikika usiku kucha katika eneo hilo, ikijumuisha milipuko miwili mikubwa iliyotokea mapema leo. Wizara ya Afya ya Gaza imesema wagonjwa wapatao 46 na watu waliojeruhiwa waliopangiwa kuondoka hapo jana Jumanne kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu nje ya ukanda wa Gaza wamekwama. Umoja wa Mataifa umesema eneo la kaskazini mwa Gaza tayari lipo katika janga la njaa. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, WhatsApp channel, X pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.